Gundulika baada ya bodi ya wakurugenzi wa shirika la bandari kufanya ziara maalum ya kuangalia ujenzi wa ghorofa linalojengwa na ambalo linaweza kuziba mnara wa mbao uliopo Kilimani ambao unatumia kwa kuongoza meli zinazoingia Zanzibar. Mwenyekiti wa bodi hiyo ndugu Salmini Senga amesema ujenzi huo utakapokamilika itasababisha athari kubwa kwa meli kupotea maboya yake kutokana na taa za mnara huo zitakuwa zimezibwa na jengo hilo. Amelitaka shirika la bandari kulifuatilia suala hilo Wizara ya Ardhi ili kujua mmiliki wa eneo hilo ili hatua ya usitishwaji ufuatwe mara moja kuzuia hali hiyo. Amefahamisha kuwa mnara huo ambao upo katika historia duniani na kusisitiza kutafutwa kwa mmiliki ili suala hilo lipatiwe ufumbuzi wa haraka.
Kwenda internationally kabisa, huu mnara umo katika minara ya ulimwengu na inatakiwa ionekane kwa mujibu wa specifications ambazo zimeshakuwa katika malogbook ya maritime ya dunia. Sasa kwa hivyo ye akifahamu hilo, kwanza atashtuka kwamba jambo analolifanya ni kubwa. Kwa hiyo ataona ule uhalali wetu, kwa nini tunataka jengo hili lisiendelee. Hilo la kwanza. Lakini akipiga chenga kwa sababu ya ukaidi tu, ndio kasha invest, unajua ndio hivyo binadamu. Anaona anataka kunizuia hawa, kwa hiyo atapata hivi, apite njia hii, apite njia hii. Ili kuzuia asizuiliwe au apate vibali, aendelee tu hivyo hivyo despite ya athari ambayo hajaifahamu by that time.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Bwana Maneno Mohamed amesema hatua ya kumtafuta mmiliki huyo hazijafanikiwa kutokana na mhusika wa jengo hilo kusafiri nje ya nchi, hali inayowapa usumbufu kumtambua mmiliki wake.
Na alitoa taarifa kuna kikao cha kamati tendaji cha wizara, kaambwa hilo sawa, kopi mumpelekee
Wa ardhi.
waziri wa ardhi, alafu katibu kiongozi,
Katibu mkuu kiongozi.
katibu mkuu kiongozi, mkurugenzi upimaji manispaa, tuwape kopi wote.
Ujenzi huo upo nyuma ya mnara wa mbao karibu na fukwe ya bahari, sehemu ya wazi ya kusaidia manahodha kuongoza meli zinapowasili Zanzibar, lakini kwa sasa amejitokeza mtu ambaye hajulikani akiendeleza ujenzi wa ghorofa. Nikiripoti kutoka katika ziara hii ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.